Watumishi wa idara za serikali wamehimizwa kushiriki katika mazoezi na michezo mbalimbali ili kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Taarifa mwanamichezo wetu Hassan Hashim inafafanua.
Rai hiyo imetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Zena Ahmed Saidi wakati wa bonanza lililoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema baada ya kuzinduliwa kwa bonanza hilo ambalo lilienda sambamba na upimaji afya kwa hiari, mkoa utaendelea na utaratibu wa kufanya mazoezi pamoja na michezo kila siku ya Jumamosi ili kuimarisha afya za watumishi na kuleta tija katika utendaji kazi.
Kwa kweli afya ni sehemu ya preventive health care. Unapofanya mazoezi mwili wako unaimarika kiafya na hutakuwa na magonjwa yanayokupata mara kwa mara. Kwa hiyo na washauri sana wote tuingie katika tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu yataimarisha afya zetu na utendaji wetu kazini pia utakuwa mzuri kama afya zetu nzuri. Utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba watumishi wa umma sasa waanze kufanya mazoezi kila wiki ya pili ya mwisho wa mwezi. Tumechelewa kidogo, leo ni wiki ya tatu, lakini zinazofuata tutafanya kama kawaida.
Wakizungumzia bonanza hilo, baadhi ya washiriki wakiwemo waandishi wa habari wamesema mazoezi na michezo ni muhimu katika kuepusha mwili na magonjwa mbalimbali yakiwemo ya kisukari na shinikizo la damu.
Kwa wanahabari wenzangu na washauri na pia na ningependa kwamba tuone sasa kuna umuhimu ikiwezekana kila asubuhi mtu unapoamka ufanye mazoezi, sio tu kuamka kwa ajili ya kwenda kuchukua habari, lakini tuende kwenye habari tukiwa tuna afya, na afya inachangiwa na mazoezi ili kuondoa magonjwa yanayotokana na kutokufanya mazoezi.
Kwa kweli mimi nimechukulia kwamba ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi yanajenga afya. Sio, unajua vyakula tunavyokula na mtindo wa maisha tunaoishi